Hapa Kijitonyama, Dar es Salaam, nyumbani kwa familia ya Humphrey Magwira, kijana mwenye umri wa miaka 20 ambaye ameuawa kwa kupigwa risasi nchini Marekani. Alikuwa akitokea saluni akiwa anaendesha gari na akaigonga gari kidogo kwa nyuma, gari mbele yake, na dereva wa gari ya mbele yake akatoka ndani ya gari akiwa na bastola na akampiga risasi ambazo zilipelekea kifo chake. Kwa sasa familia inapambana kuweza kusafirisha mwili kutoka Marekani ili uweze kufika hapa Tanzania, na mazishi yanatarajiwa kufanyika Morogoro. Familia imeendelea kuwaomba Tanzania, licha ya familia kuwashukuru Tanzania kwa vile ambavyo wanaendelea kuwapa pole, wameomba Tanzania ambao wataguswa kwa sasa wachangie chochote kile ambacho wako nacho, kwa sababu gharama za kusafirisha mwili kutoka Marekani mpaka Tanzania kila mmoja anafahamu ni kubwa. Kwa hiyo ukiguswa unaweza ukachangia ili mwisho wa siku mwili wa mwenzetu uweze kufika Tanzania na uweze kupumzishwa kwenye makazi yake ya milele. Janet Kuyangana ni mama mdogo wa marehemu na hapa atuelezea namna ambavyo tukio hili lilipotokea hadi kupelekea kifo cha Humphrey.
Yaani kweli kama ulivyosikia hizo taarifa ni za kweli. Alikuwa kwenye gari, mambo ya magari, akamgonga gari ya mwenzake kwa nyuma, mwenye gari akatoka na kumshambulia na risasi. Ndio ilivyokuwa na tulivyosikia na ndio ilivyokuwa.
Kwa hiyo alikuwa anaendesha gari.
Yes.
Alikuwa ni gari walikuwa ngapi?
Alikuwa peke yake.
Ni kweli alikuwa anatoka nyumbani anaenda.
Yes, alikuwa anatoka nyumbani kwa sababu hata sehemu alioshutiwa sio mbali na nyumbani.
Alikuwa miaka mingapi?
Alikuwa miaka 20, mwezi wa 4 mwaka huu atimize miaka 20, kwa hiyo ni kijana wa miaka 20.
Mwezi wa 4. Na kwa jinsi ambavyo upate taarifa na mambo ilikuwa so far, mazingira yalikuwaje? Yeye labda alitoa maneno makali marehemu, au pengine alipewa maneno makali kapelekea vurugano, ilikuwaje? Maana kama tu aligonga gari gonga gari kwa nyuma,
Kwa kweli hapana, hapana, yeye haja, kwa sababu hata gari lake wenyewe wanasema lilikuwa limefungwa vioo, kwa hiyo hata mabishano yote hajafanyika, ni shambulio la ghafla ndani ya muda mchache.
bali kuja kwa nyuma kaigonga ile gari kwa mbele ambayo ilikuwa kwa amegonga kwa nyuma gari mbele yake,
Yes, yeye alikuwa kwa nyuma, gari la mbele kama vile mnaongozana, kwa hiyo yeye gari la mbele lake ndo kama aligonga kwa nyuma akatoka, kwa sababu ilikuwa shambulio la haraka sana, kwa sababu yeye alikuwa bado kwenye gari, vioo na milango kila kitu.
yule akainuka akatoka, amefunga bado vioo. Kwa hiyo alimgongea akafungua au alipiga ndani yake.
Hapana, alipiga kwa sababu hata gari tulikuwa tunajaribu kuona kwenye vyombo vya nje lilikuwa lina matundu mengi ya risasi. Ya
Anaishi nani? Alikuwa anaishi nani Marekani?
na wazazi wake, baba na mama na kakake na mdogo wake,
Na ni mtoto wangapi kwenye familia?
mtoto wa pili.
Walikuwa ngapi?
Wako watatu.
Na Humphrey mara mwisho alikuja Tanzania lini?
Mara mwisho 2018 I think, kama sijasahau, ilikuwa waje mwaka jana kutokana likizo wakashindwa kutokana na corona ilikuwa imepeak. Hata mwaka huu walikuwa wameplani waje mwezi huu wa sita, mara nyingi wanakuwa na likizo za mwezi wa sita, wakijaga mwezi wa sita mpaka wa nane, ila wakasema watajitahidi Disemba hii waje kutusalimia kwa sababu hatujaonana nao, ila always likizo zote lazima waje.
Na alikuwa anasoma au amemaliza?
Alikuwa anasoma ya
Anasoma, alikuwa anasomea nini au anasomea at level gani?
computer engineering.
Engineering. Alikuwa alishamaliza form 4, sasa hivi alikuwa anasoma.
Alikuwa na stage zao za kula, unajua tofauti na huko. Kwa hiyo kama amemaliza anasoma kozi tofauti na anafanya kazi, kwa hiyo alikuwa bado ni yuko shule pia.
Na huko alikuwa anafanya kazi pia.
Yes.
Anafanya kazi gani? Alikuwa anafanya kazi gani?
Kwa kweli hilo siwezi sikumbuki vizuri, siwezi kuzungumzia zaidi, lakini nachojua alikuwa anafanya kazi.
Ah, okay.
Yeah.
Hajawahi kusoma Tanzania.
Alisoma la kwanza mpaka ameondoka hapa akiwa darasa la sita, alisoma Academy International hapo Mikocheni. Yeah.
Ameondoka akiwa mkubwa mkubwa.
Yeah, aliondoka akiwa na miaka 11, kama miaka kama sijakosea 10 au 11, kama nitakuwa sijakosea kwenye 12 hivi au 11.
Na baada ya kuondoka yeye alisha akurudi tena, wale wakati ule alikuwa anarudi naye.
Wanarudi waje kuacha kuja. Ni kipindi kitu cha corona katikati, likizo zinakuwa wanashindwa kusafiri, lakini kila likizo lazima waje.
Sasa ni kijana wa aina gani Humphrey?
Kwa kweli tuna maumivu, tumempoteza mtoto, tumempoteza, tuna uchungu. Ni kijana ambaye kwanza ni mtoto ambaye ni bright kuanzia darasani, kuanzia maisha yake mwingine, mtoto msikivu, mtoto mwenye upendo, mtoto ambaye sijui nimuelezeje kwa kweli, tumeumia.
Poleni sana.
Asante.
Kwa sasa hatua zipi zimechukuliwa kwa yule ambaye alimpiga risasi? Kwa unavyofahamu kuwasiliana na ndugu zako, kwa dada yako, shemeji yako kule, baba yake na mama yake Humphrey.
Kwa kweli hatuwezi kuzungumza zaidi kwa sababu hatua za mwanzo tulisikia alikamatwa yule mhusika, lakini tukawa kwenye kipindi cha majonzi, tukawa tumebize sana na kuomboleza zaidi na kuhakikisha tunampumzisha mtoto wetu kwanza, Alafu labda kama kuna chochote baadaye ndio tutafuatilia, lakini kwa sasa tuko kwenye kipindi cha kuomboleza zaidi ya na kuhakikisha tunamzika Humphrey.
Sasa ratiba zikoje? Mwili unatarajiwa kupokelewa lini?
Kama hatuko na uhakika zaidi, kama hakutakuwa na mabadiliko yote, wanaweza Jumapili wakaanza safari kama hakutakuwa na mabadiliko, kwa sababu kuna vitu ambavyo wanaendelea kuviweka sawa ya
Jumapili hii
this week ya kama hakutakuwa na mabadiliko, tunategemea wanaweza wakaanza safari Jumapili. Tunazidi kuomba ili iweze kwenda kama wanavyoomba na wenyewe.
wanakuja kuzikwa huko
Yeah, atazikwa hapa hapa Tanzania.
hapa Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam?
Hapana, atazikwa Morogoro. Mwili ukishafika tu ratiba yote itakuwa iko wazi, au wakishaanza safari na mwili ukishafika ratiba itakuwa wazi, kwa sababu tutajua mwili unaingia saa ngapi, nini kina ya. Kwa sasa hivi tunajua ratiba kwamba Jumapili unaweza kaanza safari, ila mengine yote tutapopokea mwili ratiba itakuwa ime ya.
Niliona kwenye baadhi ya mitandao au mitandao wameandika kwamba familia kwa maana ya nyinyi mnajaribu kutafuta namna kama Watanzania au watu wengine wataguswa wa support ili muweze kusafirisha mwili. Nikasema tukikutana nitakuuliza hili swali kama ni kweli bado kuna uhitaji.
Kwa kwanza kabla ya yote napenda kuwashukuru Watanzania na watu mbalimbali wote ambao wamesapoti hili. Kama mjuavyo, kuleta mwili huwa ni gharama. Kwa hiyo tunashukuru wengi wametusupport, wametushika mkono mpaka sasa vitu vinaendelea vizuri. Yeah.
Wewe mmefanikiwa au mpaka sasa kama kuna Mtanzania anatamani kuchangia?
Kwa sababu bado hatujazika. Unajua msiba ni mrefu, tangu tukio litokee ni mrefu, msiba unaendelea na mpaka tutapozika bado. Kwa hiyo bado.
Familia ya Magwira inaomba Watanzania kwa yote ile ambaye ataguswa na kile ambacho kimetokea, mtoto wao, kijana wao Humphrey amefariki dunia baada ya kupigwa risasi kule nchini Marekani, na ni kwa sababu hasa ambazo zimetajwa hapa ni kwa sababu alikuwa yupo ndani ya gari na akaigonga kidogo gari ya mwenzake kwa mbele, yule akatoka ndani ya gari na kuja kummiminia risasi na baadaye akafariki dunia. Sasa mwili unatakiwa kusafirishwa kutoka nchini Marekani kuletwa Tanzania na utaenda kuzikwa pale Morogoro. Kwa hiyo kwa yote ambaye ataguswa, kwa sababu ya gharama za kusafirisha mwili kutoka Marekani ni kubwa kidogo, basi bado familia inaendelea kupokea chochote kitu ili waweze kukamilisha utaratibu huo wa kusafirisha mwili, na tutatoa namba ambazo utaziona zikipita hapo chini, na kupitia namba hizo basi utakuwa na nafasi ya kutuma chochote ambacho uko nacho ili mwili uweze kuletwa Tanzania na tumpumzishe ndugu yetu kwenye makazi yake ya milele. Yule
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutime, Zeutime.